Tabora, karibu Toronto.
Machi 2015 katika kata ya Tutuo wilaya Sikonge mkoani Tabora alizaliwa Miraji Hussein Mohamed akiwa na tatizo la mgongo wazi. Kufuatia kuzaliwa akiwa na tatizo hili, familia ilipambana huku na kule katika kuhakikisha mtoto huyu anapatiwa matibabu mwafaka na kuendelea na maisha kama kawaida. Lakini hivi ndivyo hali ilivyokuwa, kama anavyosimulia mama mzazi wa mtoto huyu, Joha Miraji.
Mtoto ana miaka 9 sasa hivi, anaitwa Miraji Hussein Mohamed. Mtoto alikuwa amezaliwa na mgongo wazi. Baada ya kuzaliwa na mgongo wazi huo, nikaambiwa nimpeleke Bugando. Baada ya kufika Bugando huko, huyu mtoto akawa kapata operation wa mgongo wazi. Sasa alipopasuliwa vile vidonda vikaleta shida. Umeona vilivyoleta shida, majipu yakawa yanajitokeza tu matakoni. Yaani ukiyapeleka hospitali wanayapasua, vidonda vinakuwa vinaendelea tu. Kabidi niliporudi tena nikarudi tena Bugando. Nikafika Dr. Bingwa akaniambia kwamba inatakiwa tukate kidonda vya kinyama tuvipeleke wapi? Muhimbili. Kabidi wakakata vidonda vya kinyama wakapeleka Muhimbili. Walipopeleka Muhimbili, waliporudisha hawakutaka kunifafanulia, nikawabembeleza ikashindikana. Wakaniambia kwamba inahitajika huyu mtoto nenda tu kamhudumie nyumbani, na huyu unazozitupa huku ndo mtu za kwake huyu mtoto. Watu tumeangalia amesha paralyze, na maana mawasiliano ya damu hayatembei. Kwa hiyo mtoto kamuuguze tu huko huko. Nikawa nimeandikiwa dawa nikaja nazo mpaka huku, lakini nilipofika hapa changamoto ikawa nyingi. Nimetembea hospitali mpaka Mwanzali, nimefika mpaka wapi nimefika, lakini vidonda mpaka saizi vinaendelea tu, wala hata vipunguzi.
Kwa hakika hujafa hujaumbika. Jitihada zote zilizofanywa na madaktari katika kumsaidia mtoto huyu mwisho wa siku zilipelekea kupooza kwa Miraji kutoka eneo la kiuno kushuka chini, na sasa hana uwezo wa kuhisi chochote katika eneo hili, licha ya kwamba vidonda na majeraha makubwa aliyonayo hawezi kuhisi maumivu yoyote zaidi ya mama yake kuonesha upendo kwa kumsafisha mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na pale anapopata haja ndogo na kubwa.
Natumia asali mbichi, vidonge vya kunywa, hizi tubu ndizo natumia mpaka hivi sasa, natumia hizo. Naenda hospitali, naenda nachukua dawa, nanunua dawa, basi ndo namhudumia mpaka hivi sasa, ndio matibabu ambayo ninayo mpaka kufikia kipindi hiki. Yaani kutokea kiunoni kuja huku mawasiliano ya damu hayatembei. Na vidonda huwa yani vinajitokeza tu, nakuta majipu yanaondoka. Akishaondoka majipu yani yanapasuka, yakishapasuka yani kidonda kinaendelea tu wala hakipungui. Hadi hata unaanza kukihudumia lakini hakina unafuu kusema kwamba kinapungua, yani kinaongezeka tu. Nikaenda kwa madaktari. Baada ya kwenda madaktari nikawaelezea, wakaniambia hivi vidonda vya huyu mtoto unavyoviona hivi, ina maana damu haitembei mwilini, ndio maana unaona inazidi. Kwa hiyo natakiwa ujimudu sana mkojo, usafi na haja, kwa maana ina maana walikata paka mawasiliano ya utu na nini ule wa kiume, na maana mkojo unatoka moja kwa moja, na maana haja inatoka moja kwa moja, na maana kwa hiyo hata kama kajisaidia hajui kama nimejisaidia, hajui wala nini. Yani unapokaa wewe muda wako wote ni usafi kumwangalia mwanao. Ukimwachaniza ndio hivyo unakuta kama umetoka labda umepata matatizo, uangalifu unakuwa mchache, na maana ndo anazidiwa. Ila inatakiwa mpaka uwe imara. Huwa nayaosha kabisa, yani nayasugua sana, lakini hasemi. Ila akichemka anakuambia kabisa, mama, mimi kichwa kinaniuma. Kichwa kinauma. Yaani anajitambua sasa hivi, anajitambua kabisa kwamba sasa hivi mama kichwa kinaniuma. Kinauma aje? Kinauma katikati. Watu wananiambia kichwa hicho ni sawa, si mgongo wazi. Na maana walikata mawasiliano ya huku ajili ya kufanyaje huku wakakuachia akawa mzima.
Kwa hiki kinachofanywa na mama huyu kinanifanya nizidi kuamini kuwa katika uso huu wa dunia hakuna kama mama.
Kwani upendo wa mama kwa mwanaye hauwezi kupimwa na aina yoyote ile ya kipimo hapa duniani, zaidi ya vile ajuavyo Mungu aliyemuumba mwanamke huyo. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Tabasamu unaloliona usoni mwa kijana huyu si kama ana furaha iliyopitiliza moyoni mwake, bali yote haya yanatokea kwa neema ya Mungu tu. Bado una nafasi ya kumsaidia Miraji kwa chochote, hasa kitimwendo ambacho kitamsaidia kuweza kufikia sehemu ya matamanio aliyonayo katika safari yake ya maisha.
Yaani mimi nilikuwa naomba tu msaada. Kwa sababu gani? Yaani nimetembea sana. Kwanza pia ni la kwanza apate hata elimu hata angalau kidogo, nisaidie kama kabaiskeli katapatikana kakuwezesha kwamba kumfikisha pale shuleni. Kwa maana nimejitahidi kadiri ya uwezo kutembea mashuleni kuwaomba msaada, wakaniambia hivi, mwanao angekuwa light kwamba na ulemavu ambao wakusema kwamba ni mlemavu tu hana magonjwa, hapo tungempokea, lakini huyu mtoto kinachomwasili vidonda, anavyo vidonda vikubwa. Kwa hiyo kwa mwingine hatuwezi, hata awe sister labda awe na roho yake, lakini kwa hivi mama, tusikudanganye hali ya huyu mtoto, mtoto na mama. Nikasema sawa. Kwa mpaka saa hizi mimi nilikuwa naliombea sana msaada nipate, ili apate na elimu hata angalau kidogo kulingana na hali yake, itamsaidia mbeleni yeye mwenyewe. Ndio hilo tu mimi mzazi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.